Hali gani mpenzi wa michezo kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, ambaye wewe unafurahia kwa uzuri kabisa lugha adhimu ya Kiswahili. Karibu kwenye wasaa wa michezo kutoka kwenye kisima cha habari za kimichezo Tanzania, Sportbull, tupo kwa ajili yako. Usisahau kusubscribe, like, share pamoja na comment channel yetu kwa wote ambao ni wapenzi wa michezo Tanzania, lakini pia usisahau kutembelea Sportbull Instagram, Sportbull TZ. Karibu kwenye wasaa kudunda dunda viwanjani, na hii leo tuamkie kwenye ligi ya soka ya Uingereza, ambapo klabu ya soka Liverpool rasmi ilitawazwa kuwa mabingwa ligi hiyo baada ya miaka 30 kupita. Baada ya kutwaa taji hilo, klabu ya soka Liverpool imeweka rekodi kadha wa kadha, na hizi ni baadhi ya rekodi ambazo zimewekwa na klabu ya soka ya Liverpool, majogoo wa jiji la Liverpool hawa, baada ya kutwaa taji hilo baada ya miaka 30 kuweza kupita. Klabu ya soka ya Liverpool inaweka historia ya kuchukua kikombe hicho ikiwa imebakiza mechi 7 mkononi. Hivyo kocha wa klabu hiyo Jurgen Klopp, Mjerumani huyu, ameweza kuvunja rekodi ambazo zimewahi kuwekwa na makocha wa vipenzi zaidi wa mashabiki kwenye ligi kuu ya soka ya Uingereza, yani kocha wa klabu ya Manchester United, nazungumzia Sir Alex Ferguson, ambaye yeye aliweza kuchukua kikombe hicho kina klabu ya Manchester United mwaka 2007 akiwa na mechi 5 mkononi, huku pia kocha klabu ya Manchester City Pep Guardiola alichukua kikombe hicho mwaka 2016 2017 akiwa na mechi 5 mkononi. Pia na klabu ya soka ya Arsenal ilikuwa chini ya Arsene Wenger waliotoa kikombe hicho akiwa ni unbeaten. Jurgen Klopp anachukua kombe hicho akiwa na mechi 7 mkononi, hivyo anakuwa ni kocha bora zaidi kuwahi kutoka na ligi ya soka ya Uingereza. Lakini pia klabu ya soka ya Liverpool inachukua kombe hicho kuongeza kushinda mechi nyingi zaidi katika uwanja wake wa nyumbani, yani Anfield. Klabu ya soka Liverpool imefanikiwa kushinda mechi 27 ikiwa inacheza kwenye uwanja wake wa nyumbani msimu huu mzima, ikivunja rekodi ya Liverpool kwa chini ya kocha mpenzi zaidi miaka hiyo, ambaye yenyewe ilishinda mechi 21 ikiwa ipo Anfield. Na klabu ya soka ya Liverpool inaweka rekodi ya kuwa klabu moja kubwa zaidi duniani baada ya Bayern Munich pamoja na Real Madrid kuweza kuchukua vikombe vingi vikubwa ndani ya misimu miwili. Na nazungumzia klabu ya Liverpool ambayo ameweza kuchukua bingwa wa UEFA Champions League, bingwa klabu bingwa barani Ulaya, lakini pia klabu bingwa za kidunia, lakini pia ameweza kuchukua kombe la ligi kuu ya Uingereza 2019 2020. Liverpool inaweka rekodi kwa klabu ya kwanza katika ligi ya soka ya England, yani nchini Uingereza, kuweza kunyimwa kikombe hicho na klabu ya Chelsea, lakini pia kupanda na kikombe hicho na klabu ya soka Chelsea, hivyo kuipa Chelsea historia kubwa zaidi kwenye ligi ya soka Uingereza, kwa sababu Chelsea ilinyima Liverpool ubingwa baada ya kuifunga, hivyo kumpatia Man City ubingwa, lakini pia ilikuja kumfunga Tottenham Hotspur na kumpa ubingwa klabu ya soka Leicester City, lakini pia hivi sasa imeweza kumfunga Manchester City ikiwa ubingwa klabu ya soka ya Liverpool. Mengi yamevunjwa, rekodi nyingi zimewekwa na Liverpool, lakini hizo tu ni baadhi ya rekodi ambazo zipo kupitia Sport Bull. Mpaka wakati mwingine nitakujuza mengi zaidi ya kimichezo. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment, lakini pia fuatilia Instagram Sport Bull, tupe maoni yako, tuambie unataka nini kiongezwe na kipi kiwepo kwenye hali ya usawa zaidi. Mimi ni Ngome kasi zaidi na Isio 7, mpaka wakati mwingine, bye bye.